Mfumo bora wa elimu na mitaala imetajwa ndio sababu kubwa itakayosaidia kuboresha na kukuza elimu ya Watanzania baada ya kuanza kutumika kwa sera ya elimu ya bure kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha nne mwaka 2015. Temaruge Kasuga anakuja na taarifa kamili.
Kauli hiyo imetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete wakati akizindua sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 itakayoleta mwamko na kuboresha elimu hapa nchini, ikiwemo kupata elimu bure kwa Watanzania wote. Profesa Cornelia Muganda ni mdau wa elimu, ameonyesha kugusa na kauli ya Rais huku akisisitiza kuwepo kwa mikakati madhubuti ya kusimamia elimu hiyo.
Hii elimu yetu isiwe ni kupanda vidato, kwamba umepanda cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Iwe ni ile elimu kwamba amepata nini cha kumudu maisha. Kwa hiyo ikiwa ni hiyo, lazima tutasonga mbele, kwa sababu tutakuwa wote tuko pamoja, vijana wetu, watu wazima, wote tunaenda pamoja. Mathalani unasema vijana wote wataenda shule, ndio. Je, tuna walimu wa kutosha?
Profesa Muganda akageukia upande wa wazazi na kuwaomba kushiriki kikamilifu kufuatilia watoto wao hasa kwenye suala la upataji wa elimu na wasibweteke kwa kutolewa kwa elimu hiyo bure.
Nafikiri pia itakuwa ni vyema kuwaelimisha wazazi au jamii kwa ujumla, ili wote twende pamoja, kwa sababu ukisema tu ni elimu ya nani, Elimu ya bure, basi mtu anafikiria tu cha bure, basi tutataenda tu, hawezi kumfuatilia nyuma kuona kwamba hicho alichokipata sio kwamba chenyewe kiwe bure. Unajua, alafu elimu haiwezi kuwa bure.
Kauli hiyo inatusukuma kuwageukia wananchi kutaka kujua mtazamo wao juu wa ujio huo wa sera mpya ya elimu itakayotoa nafasi kwa wanafunzi kusoma bure.
Kwa upande mmoja mimi naweza nikasapoti kwamba inaweza ikaongeza kiwango cha elimu, kwa sababu wako Watanzania wengi sana ambao wamekuwa kukosa elimu kutokana na gharama za elimu kuwa juu sana. Kwa hiyo kwa upande mmoja inaweza ikasaidia. Na pia tukizungumzia ubora wa elimu, hatuzungumzii tu kuwa na kipato, bali pia ni jinsi ambavyo mifumo ya kielimu ilivyotengenezwa na kuwekwa, na pia inategemeana na kuwa na walimu ambao wameandaliwa vizuri na kuwa na taaluma ya kutosha. Kwa hiyo pamoja na hayo, nafikiri elimu itakuwa bora na Watanzania wengi wataelimika.
Inaweza ikawa ina maana au haina maana kwa upande mmoja, kwamba kama endapo elimu mpaka form 4 inakuwa ni ya lazima, na ukiangalia uchumi wa watu tunatofautiana. Kuna watu wengine ambao ni watoto wa watu maskini, atafika form 4 lakini atakuwa hana kitu kichwani. Lakini yule ambaye atakuwa familia nzuri, anasoma shule nzuri, atakuwa na kitu kichwani, kwamba atakuwa anaelewa nini anachokisoma. Lakini kwa mfumo huu najua hatuwezi tukawa tumeboresha elimu.
Serikali imekuwa ikipambana na utandawazi katika kuboresha na kukuza elimu hapa nchini ili kuleta ushindani na elimu za kimataifa na kuongeza uzalishaji wa watu wenye kuleta uchumi na maendeleo kwa nchi. Temaruge Kasuga, AZAM TV, Dar es Salaam.